Wakizungumza na ZCTV Habari, baadhi ya wananchi hao wamewataka wananchi kudumisha amani na utulivu katika kipindi chote cha kampeni ili kuhakikisha kampeni hizo haziwi chanzo cha kuharibu amani iliyopo hapa nchini.
Peni vijana wenzangu, naambia kwamba tujielewe, huu ni mwaka wa kishindo na ni mwaka wa ushindi, kwa maana tusiwe na vurugu na kusikiliza viongozi ambao walikuwa wana maneno yasiokuwa na maana. Wao yao yanaoendea na wana mishahara yao na kula yao, lakini sisi vijana tunashawishiwa na kufanya vurugu na kwa haina maana. Tunachofuata kwamba tuangalie maendeleo gani ambayo mheshimiwa yote atagombania atakawaletea na maneno mabusara mazuri ambayo atakaweza kuzungumza, tunafaa tuwasikilize.
Naomba tusijazane kwenye magari, sababu tunapojazana kwenye magari kuna mawili, tunaweza tukasababisha ajali, umenifahamu, tunaweza tukasababisha matatizo mengine ambayo hatukuyatarajia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwa vijana, kwa wanajamii wote tukae kwa utulivu na tuende tutekeleze hivi vitu ambavyo tunavyovihitaji kuvifanya na tuwe na utulivu tu.
Maoni yangu kwa serikali au kuelekea huu uchaguzi huu, nilikuwa naomba tu uchaguzi huo wa amani, wagombea wanadi sera zao, sio pasipo kumtaja mtu au kumkashifu mtu.
Ni jukumu la kila mwananchi kuhakikisha analinda na kudumisha amani katika kipindi chote cha kampeni za uchaguzi. Nasra Ali, ZCTV Habari.